Karibu sana ndugu yangu.
Au sio?
Turudishiwe tu. Tarudi tu. Acha nikutoe mpaka hapo chini hapo.
Sema mwanangu, kuna issue zingine unajua. Sometimes tunazivumilia lakini mwisho siku tunaona kabisa zinaweza zikaleta matatizo. Kwa sababu sisi ni kama wote vijana, ni wapambanaji, wote tunatafuta maisha.
Ah, kabisa wote tunatafuta life.
Ehe, kwa sababu hakuna mtu aliyefanikiwa. Lakini ndio hiyo tunaungaunga ili tupate riziki tusaidie familia zetu, si ndio?
Kabisa. Ipo hivyo ipo hivyo ndugu yangu.
Lakini sasa anapotokea mshikaji analeta mambo mabaya, sawa, kwenye harakati, huyo ujue ni mchawi na hatakii mema watu wengine. Sio huku tunaenda ndugu yangu, huku tunaenda. Umeona?
Actually ndio ipo hivyo, yani ndio ipo hivyo mwanangu kwenye maisha. Yani ndio ipo hivyo kabisa kaka.
Yes. Kwa mfano kama nani? Kwa mfano kama yule mwanetu ule nani yule? Nani? Wa kusmata. Wa kusmata unajua? Yule ni mshikaji alikuwa safi sana. Lakini sasa hivi ana mambo ya ajabu sana, sijui hata kama yani yule mshikaji sijui yukoje sasa hivi mwanangu.
Kusmata huyo kusmata huyo.
Yeye. Yeye mwanangu anapigwa za kiwaki sana mpaka muda mwingine huwa anashindwa kuelewa imekuwaje, kwa sababu zamani alikuwa yuko fresh sana. Ushaona? Lakini sasa hivi ikawa mshikaji ambaye huwezi amini mwanangu. Yaani Jay kafanya mambo mabaya mengi sana ambaye hata wewe nikikusimulia hauwezi kuwa mwanao tena.
Ah.
Yule Jay.
Oh, yani ndo kawa hivyo yani.
Mimi napiga naye story, naongea naye, nasalimiana naye kwa sababu tu nitafanyeje, lakini nisikufiche. Yaani ni mtu ambaye nilishapanga kumkataa. Ushaona bwana?
Ah, sasa ujue yangu utakiwa kumkataa mtu haraka haraka, lazima yani uchanganue kwanza akili yako.
Ehe.
Je, nini kilichoingia kwenye ubongo wake? Alafu ndo baadaye sasa ukishapata majibu mazuri unamkataa.
Sasa yule jamaa kitu ambacho kilichokuwepo, si ndio? Sio kwamba eti si kwenye ubongo wake sio nini, hapana. Yule jamaa nimekuja kugundua kumbe muda mrefu alikuwa anafanya mambo mabaya, lakini sisi tulikuwa hayajatufikia. Sasa hivi ndo yanakuwa yanatufikia. Mimi nisikufiche, mimi hata katika maisha yangu ya kawaida ya usi.
Mada mbona kabadilika hivi sasa?
Mimi nisikufiche hata maisha yangu ya kawaida ya uoga na nanio na zurura zurura kwa waganga huko. Ndio nishaye kumuona Jay hata kama mara mbili mara tatu hivi.
Acha uongo.
Nakwambia hivi Jay mchawi yule pale mshikaji.
Ah?
Mchawi yani unajua unavyoishi unatakiwa uishi kama mkulungu, unatakiwa uishi kama mkubwa. Mimi nisikufiche mimi nafuatilia tamaduni zetu za Afrika. Yaani sometimes unakuja unazurura zurura kwa mabibi huko na mababu, unaona kabisa wanakuonyesha.
Sasa ndugu yangu imefikia vipi mpaka ukaamua swala la kwenda kumwangalia hivi?
Yule sikia, unapofanya kazi unaona kabisa kwamba mbona napiga kazi afu kipato hakieleweki. Sio umeelewa? Kipato hakieleweki. Alafu kazi unayofanya ni kubwa. Kwa hiyo unaamua kujitoa kwamba ngoja nijaribu kuzunguka kidogo kwenye mambo fulani hivi hapa na pale. Ushaona bwana? Kwa sababu masuala ya unajua umeona masuala ya nani ya mila, yani tamaduni hizi uchawi uchawi.
Da.
Hizi ni tamaduni za Kiafrika. Sawa? Na ni zipo.
Hizi tamaduni za Kiafrika toka enzi za mababu zetu huko.
Hata mtume alilogwa.
Sasa yani hapa kama kuna akili unanipa yangu.
Umeelewa?
Yaani hapa kuna akili unanipa.
Wewe.
Unakumbukaga ule msala wangu ule wa kazini ule?
Sasa ule msala mimi niliogopa kukwambia. Ule niliogopa kukwambia, lakini mimi nimeambiwa hivi kwamba yule alisha kumtengenezea mazingira joka ili msala umdondokee kazini.
Da.
Sijui umeelewa ndugu yangu? Ule msala wako wa kazini yeye ndo kausababisha.
Yaani kumbe mwanetu ndo mbaya hivi. Kwa ni yake mimi nisimamishwe kazi sasa.
Sasa natamani yani natamani kabisa tupate, kwa sababu mchawi ana wivu wa mwisho kabisa duniani. Unajua mchawi anaweza akamuonea tamaa mtoto wake, kamzaa mwenyewe, alafu anamuona yeye mtoto mpaka anenepa, yani mtoto wake aliyemzaa mwenyewe kwa uchungu, na anamuonea tamaa kwamba anatamani mtoto huyo amlete na nyama.
Ah, namuonea tamaa sasa.
Sijui umeelewa? Sasa ndo akusmata jinsi alivyo.
Ah.
Ushaona?
Bwana, yani ndugu yangu bwana, mi labda niseme nakushukuru sana kwa sababu pia mi sikumjua vizuri huyu bwana. Sasa na kama ana mienendo hii inakuwa sio vizuri, atatuharibia si kazi.
Mimi na kitu nilishindwa kukwambia haraka haraka. Unajua vitu kama hivi inatakiwa mtu naye kidogo aoneone mwenyewe, si ndio?
Ah.
Kwa hiyo kwa sababu nikikwambia bwana yule mbaya, wewe usingeweza kuniamini, ungeona kama nakugombanisha.
Kabisa lazima mtu ajionee.
Lakini yule mwanetu wote ila nakwambia hivi.
Da.
Sawa? Ila hapa una hiari kuendelea kuwa naye au kumkataa, hiyo utajua wewe.
Ah, yani mi kwa jinsi ulivyonielekeza, mi nitalifanyia kazi hili swala nijue wa kusmata na mpunguza vipi kwenye idadi yangu.
Mimi sina habari naye kabisa. Punguze.
Lakini bwana kweli kabisa ndugu yangu, kazini pale sasa ningefukuzwa kazi ningekuwa nakula wapi sasa hivi?
Yule sio mtu sahihi, sio mtu sahihi kabisa, mimi nakwambia. Alafu mtu bora akuinde kwa ngumi kuliko akuinde kwa nguvu za giza. Unajua nguvu za giza Zinafanya wewe upoteze kabisa hata nuru ya mwili wako. Sababu anakufanyia vitu wewe umelala, uoni, kwa sababu anafanya kwenye mambo ya mazingira, wewe umuoni. Sasa kumbe anakulisha kinyesi, wewe unajua? Ujui.
Sema anko na wewe una knowledge mpaka umekuja kumjua mtu hivyo.
Sio na knowledge.
Ah, una knowledge sana.
Maisha yetu ya Kiafrika inatakiwa kidogo kuwa mchawi kidogo, kuna nani kuwa mchawi kidogo inasaidia.
Sasa kama umeogaoga nyumbani kidogo.
Unakuwa mchawi kidogo. Maisha ya Kiafrika yanatakiwa uwe mchawi. Kwa mbali usiwe mchawi sana, unakuwa mchawi kawaida. Bila uchawi wa ulinzi.
Mishe maalum mwanangu waga sitokagi. Sema natoka tu hivi hivi nitoke tu. Kwa sababu ujue asikwambie mtu. The way unavyosema uzurule bila mpangilio maalum ndo the way unavyotumia hela bila mpangilio maalum. Unanisoma eh?
Hiyo ni kweli. Hiyo ya msingi.
Kwa bora mtu uwe na appointment, unatoka unafanya jambo lako unarudi. Yaani hata saving inakuwepo
Sure.
kuliko ukisema uzurule tu hivi hivi ovyo ovyo.
Na kutoka bila kuwa na chochote mfukoni kwa mwanaume kwanza ni hatari sana kwa afya.
Ai.
Ni hatari sana. Yaani ni sawa sawa unavuta bangi kituo cha polisi. Hatari sana.
Kabisa mwanangu, wewe nakuwa jao. Kwanza mimi sipendagi kutoka hivi hivi, yani kama sielewi. Ah, waga sitoki. Wana wenyewe wananijua, simu zao nyingi. Sasa unakuta mtu anakupigia simu, "Ah, njoo sehemu fulani." Nikiangalia nauli tu ninayotumia mpaka kufika kule, yani hata kama naenda kunywa bia, hata kama ananunulia, inakuwa ukamu. Bora tu nitulie zangu, hiyo hela nitafanya mambo mengine.
Sema naye ukiendekeza endekeza masuala ya kutoka toka vishughuli shughuli vya watu hivi. Unajikuta kila siku nalala nje. Maana hapa mjini hapa kila siku kuna mashughuli. Kila siku sasa kusema eti leo ni hivi, mwisho wa siku na leo Vikindu, kesho Vingunguti, kesho wapi?
Eh,
Ovyo ovyo. Kwa muda mwingine kuzima tu simu, wakipiga simu zao unazima unatulia.
kitanda kinakumisi kabisa.
Mimi sina muonaga babu Kaju pale. Babu Kaju muda mwingine unakuta yani analala hivi saa 6 kaondoka.
Kaondoka zake.
Sasa wewe kila shughuli unahudhuria wewe shughuli yani inakuwaje? Sema ndio hivyo, kuna watu wengine wao wameumbika kishughuli shughuli.
Ah, kweli mwanangu. Sema mimi nilichoshukuru ndugu yangu, kipata wasaa kama hivi tunatembeleana na nini, inakuwa kitu bomba sana, yani unajua.
Kitu cha msingi unajua haya maisha cha kwanza ni rasilimali watu. Kwa hiyo huo ni utajiri wa kwanza, uwe na watu. Sasa watu ndo kama sisi.
Kabisa.
Tukiungana, tukiwa na unit, ndo tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa, kwa sababu wazo langu mimi sio wazo lako na wazo lako sio wazo langu.
Kabisa.
Mimi naweza nikawaza hivi, wewe ukaja kuniongezea kitu likawa hivi. Lakini kumbe mimi niliona hivi tu,
Kaa pale. Alafu kumbe linaweza lika yeah.
kumbe linaweza likawa kubwa. Sasa pale ndo tunaita nguvu ya watu sasa ile kwamba mtu anaweza kukufanya wewe ukafanya kitu kikubwa kwa ukubwa zaidi.
Inaitwa nguvu ya umma.
Nguvu ya umma iko hivyo.
Hiyo inapendeza.
Kwa hiyo hii lazima tuwe tunatembeleana, lazima tuwe tunajadiliana vitu vya msingi. Tunatakiwa tuachane achane na watu wapumbavu pumbavu kwa sababu sisi ni marafiki.
Sure.
Lakini kuna marafiki wengine inatakiwa tuishie kupiga nao story tu, tusijadiliane nao vitu vya msingi. Kuna marafiki inatakiwa tusipige nao story za maana. Tunajadili vitu vya ajabu ajabu, tunajadili pombe au
Yaani kwamba sio kila mtu uongee naye point uongo.
sio kila mtu ongea naye pointi. Haya, kwa mfano kama jana, tuseme kwa mfano kama Joka yule.
Eh.
Joka yule wewe unaongea naye nini?
Ah, kaka Joka naye kitambo ujue naye yule muda sana.
Joka yupo, Joka yupo. Joka yupo, Joka yupo.
Yupo eh?
Sema sasa hivi hana mishe. Sasa hivi hana mishe, sasa hivi anaunga unga.
Kumbe.
Kule kazini kwako anataka kumpiga chini.
Ah.
Yule ni mjinga mjinga sana muda mwingine.
Alafu huo msala mimi niliusikia kuhusu kazini kwake, sijui kufanyaje fanyaje, alifanyaje sijui mambo yakawa mengi.
Yule pale mambo mengi wakataka kumpiga chini kazini. Sasa wakataka kumpiga chini. Sasa mimi nikaona sio mbaya kwa sababu mtu mwenyewe pia unajua, asikwambie mtu. Mtu kama una akili ndogo haufai kwenye kazi za watu. Kwa sababu unaweza ukaharibu miradi ya watu, ukapoteza mali nyingi za watu kwa sababu wewe una akili ndogo, kichwa kidogo.
Sema ujue nini? Kipindi kile nimepata zile habari, sema sikufanikiwa tu kupata hata mawasiliano yake. Mi bwana, kule kwenye shughuli zetu zile za kiofisi, Kule kuna mwanangu mmoja wa karibu kabisa.
Mm.
Huyo anaitwa Ben Kiko.
Mm.
Yule alikuwa anatafuta kijana.
Mm.
Ehe, yani mtu wa kusaidiana naye, unajua hivi kwenye mishemishe zake zile.
Mm.
Sasa ni kipindi kile nikasema sasa kama Kevo mambo yamelegalega, kwa nini nisimkoneti na huyu nani Beni?
Mm. Mm. Mm.
Mambo yakawa yanaenda sawa kwa sababu ule si unajua shughuli zake zile anapata tenda zile za kuchimba visima zile.
Wewe unatafuta lawama, unatafuta lawama na watu.
Oh, shika. Shika hiyo. Wewe shika. Shika.
Hivyo.
Ah, wewe shika, nitakwambia kwa nini na maana gani. Umeona hii? Hii ndio akili ya jamaa. Yaani nazi inadondoka bu, afu inafuliwa inakuwa kidogo dogo, ndio akili ya mwanao. Huyu mnafiki sana. Hii ndio akili ya Musa.
Kwamba yani huyu ndo yeye afu kafuliwa hapa ndo hamna kitu.
Hamna kitu.
Umesikia sasa je nani? Joi. Mimi hapa ngo niingie maskani ndugu yangu. Sababu hapa mimi
Mpe tu akili yake aingie nayo maskani.
Unachomoka. Kevo nayo
nimeshamuona hapa, unajua kuna watu wengine ndio kama hivyo wanataka kuleta masuala ya ushari na nini.
Hamna anko, wewe ongea tu. Kwa sababu gani ujue huyu anaweza akagombanisha watu. Umeelewa? Kwa sababu kuna subiri kwanza.
Mimi nagombanisha mtu kivipi?
Kuna vitu ambavyo
Sio na mimi nagombanisha mtu kivipi?
hebu ongea ulivyoongea na mimi.
Nimeongea nawe kitu gani? Wewe tumekutana mimi nawe lini?
Naomba nishikilie hii ili mjue kabisa naongea na akili zangu. Twende.
Mtu anatakiwa awe mtu mzima, unajitambua, unashikashika madude ya ajabu ajabu. Mimi nitaongea nawe, nitaongea nawe nini?
Hamna, hii ndo akili yako anko, kwa sababu wewe una mabadiliko.
Sawa, mimi nitaongea hivi kweli? Mimi na akili timamu nije kuongea na mtu kama huyu anakuja na vitu vya ajabu? Eh? Sasa hivi maana yake nini?
Sasa hapa haina haja wanangu.
Wewe ungenisikiliza mimi anko.
Siwezi kumsikiza mwenda wazimu, hii maana yake nini? Sinaita utoto.
Sema hiyo ungetupa kwanza.
Mbona hataki kunisikiliza?
Sasa
Hii ungetupa.
Sawa, hii kutupa sawa natupa.
nikusikize nikusikize nini?
Haya, kaa basi unisikilize.
Haya, mimi akili yangu mbovu kiasi kwa nini?
Huyu bwana akatoka kuongea na mimi vitu vingine.
Lini nimetoka kuongea na wewe? Lini nimetoka kuongea na wewe? Mbona unataka kuna nini? Unataka kulazimisha tumeongea na wewe? Lini tumeongea mimi na wewe?
Kevo kwanza muda mwanangu sijakuona ndo hapo hapo.
Mimi mwenyewe sijamuona miezi kibao huyu. Anakuja kuniambia nimeongea nawe.
Wewe acha unafiki wewe bwana wewe.
Unafiki vipi?
Tumeonana jana wewe.
Jana umeona mimi?
Huyu nimeonana naye jana anasema
Sasa umesikia je? Huyu jamaa anaweza akawa akili yake sio nzuri. Mimi ngoja nifike zangu kijiweni.
Wewe unaingia maskani.
Mimi naingia zangu kijiweni maskani.
sema anko, acha mwanangu hizo mambo ujue.
Wewe umesikia?
Sisi wote wana, yaani sisi washikaji.
Wewe malizana naye, mimi siwezi kuongea na mtu kama huyo.
Alafu kama sisi washikaji kwa vitu kama hivi tunaweza tukaleteana so tukaumizana, kumbe vitu vikae.
Twende. Huyu mnafiki, alafu huyu ni mbomoaji. Sio mtu wa kujenga huyo.
Mimi tena.
Kwa hiyo wewe msikilize hapa, kaja na madodo yake haya, alafu uona mtu kabisa chizi, unamuona akili yake sio nzuri, unamsikiliza. Haya, msikilize, msikilizane sasa.
Basi sawa bwana, mimi acha nikuache bwana.
Sasa tungekaa tukajadiliana hapa tujue.
Siwezi kujadiliana na mtu kama huyo.
Basi sawa mwanangu, wewe ulichoongea nacho, sio umeongea naye nini? Fresh baba.
Sasa kwanza ndugu yangu ngoja kwanza, mbona kama hivyo nakuwa sielewi.
Sasa mimi nimepigwa loki naongea nini sasa?
Mimi nimeambiwa kuhusu habari zako wewe, ndio
Na mimi nimeambiwa kuhusu habari zako wewe. Na ndio maana hata sasa hivi yenyewe hapa ninavyokuangalia ni sikumalizi yani.
habari zangu zipi? Habari zangu zipi?
Ila anko.
Mimi nina habari gani?
Yaani wewe habari zako ni nzito sana. Cha kwanza wewe mchawi.
Mimi mchawi?
Hii yanko ndo alichokisema. Yaani wewe umenifanya mimi mpaka nikaharibu mishe zangu kazini. Wewe, sio umenielewa?
We bwana.
Sasa sijajua na wewe amekuongelesha nini kwangu mimi, lakini baadhi ya maneno nimeyasikia.
Mimi kaniambia wewe chizi.
Mimi bwana acha nene. Michezi. Sawa, acha niende Mirembe.
Sema mimi mchawi, mbona mnakuwa mnaleta habari za ajabu hivi?
Ah, yani kwa sababu gani? Yaani yanko yeye anachokifanya sicho. Kaongea na mimi vitu vingine, anakuja anaongea na wewe vitu vingine.
Wewe yani kakwambia mimi mchawi alafu mimi nimemloga nani?
Si mimi.
Yaani mimi kuloga wewe?
Sasa kumbe unamloga nani?
Kevo. Kwa hiyo nao nataka kuamini kwamba mimi nimekuloga wewe.
Au unamloga yeye? Ah, mimi sijaamini, ila tu anko mwenyewe si umemsikia maneno yake anaongea. Basi hivyo tu tuishi humo. Tuishi humo.
Sasa Kevo njoo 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 njoo.
Ah, tuishi humo, tuishi humo.
Njoo, hili jambo inabidi tulimalize kiume.
Unalimaliza vipi kiume wakati yeye kiume kaondoka?
Alichokifanya au sio? Hasa ungeniambia mapema sasa tungemdaka hapa tumalize kesi mapema mwana.
Yeye kiume sikaondoka. Basi tena kashaondoka. Tutamtafuta siku nyingine ila tushajua nani ana.
Twende tukamtafute huko huko alipo anakwaja.
Ah, mimi siwezi kwenda bwana kubishana na mtu bwana. Mimi siwezi kwenda kubishana na mtu bwana, na vitu vingi vya kufanya. Hapa kwenye nilikuwa nakuja kwako kukupa hai ndugu yangu na mkuta wangu yule yule ana kesho.
Wewe ndo kasema mimi mchawi. Sasa yule alivyokuwa mfupi anaweza akaamini kweli.